Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Uishi vipi ili uweze kujiepusha na maradhi yanayoweza kukuletea shida katika mwili wako. Nimekuja kwa upande wa kina mama nikawaeleza juu ya habari ya UTI. Wakina mama wengi sasa hivi wamekuwa na changamoto ya UTI. Unakuta mama anawashwa katika via vya uzazi. Wakati mwingine anapopata haja ndogo, anapata haja ndogo yenye harufu kali. Wakati mwingine kuwa ni haja ndogo ambayo inaambatana muwasho usio wa kawaida, na anapokuwa akijikuna katika sehemu hizo anakuta inamtengenezea namna ya mrejesho chanya ambao unamfanya aendelee kujikuna mara zaidi na zaidi, na baadaye humwachia michubuko na inatengeneza weusi. Sasa kwa bahati mbaya sana, wengine imewatengenezea vipele fulani hivi vyeusi, sasa haviwashi tena, lakini si picha nzuri katika sehemu ya uzazi kwa mwanamke. Hayo yote itoshe kueleza wazi kwamba ni changamoto ambazo tumezifanyia utafiti na zina tiba, zinatibika. Uwe na amani. Zaidi ya hapo, unaweza ukawa unaambiwa na UTI, unatumia dawa za vidonge, unatumia dawa hata za kuchoma katika mishipa, lakini bado ndani ya wiki 2, ndani ya wiki 3, ndani ya mwezi mmoja, hata miezi miwili unaopata unafuu, lakini baadaye unakuta tatizo linakuja vivyo hivyo vile vile. Kama ni muwasho, unakuta unawashwa katika via vya uzazi, unatokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando katika via vya uzazi. Wengine imefika hatua unatoka uchafu wenye harufu nzito kama shombo ya samaki, lakini wengine wanakuja na harufu nzito iliyo na namna ya rangi ya kahawia, hiyo wanaita brown. Lakini wengine pia inafika hatua anapoteza hata hisia ya tendo la ndoa, kwa sababu changamoto ya vidudu hivyo au viumbe hivyo ambavyo ndivyo hivyo wanaita E. coli vinavyoweza kusababisha changamoto ya hayo matatizo ya UTI, ikiwa ni pamoja na hao wadudu wa Candidiasis au Candida albicans, pamoja na changamoto hizo za zinazoweza kuhusisha na mifumo ya kuchoka kwa kinga ya sehemu ya nyama laini kwa mwili wa mama. Hiyo watu wa sayansi wanaita microflora mechanism, ndio zinaweza kusababisha kwamba sehemu hiyo inapoteza ule uchachu wake. Ile chachu ikishapotea, radha nayo inapotea, joto linapotea, mwanamume anakuwa enjoy katika uwiano unaostahiki. Lakini vivyo hivyo hata upande wako unapata ni maumivu pekee badala ya kupata ile hisia ya hamu ya tendo la ndoa. Mama ambaye unanisikiliza au unanitazama kwa wakati huu, changamoto hizo ni changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika. Ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehangaika, wameteseka, umetumia dawa nyingi za asili, umetumia dawa nyingi za hospitali, lakini bado haujaweza kufanikiwa juu ya changamoto ya namna hiyo, ni kushauri unaweza ukatupigia katika nambari zetu hizi zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Lakini vivyo hivyo, ikiwa utapenda kunipigia moja kwa moja, unaweza ukatumia namba hiyo ya Vodacom na namba hiyo ya namba ya Vodacom na namba ya Tigo ambazo zinapita hapo, ndizo nambari zangu. Moja kwa moja unaweza ukazipiga na tutaweza kushauriana na nitakueleza ni jinsi na namna gani ambavyo nitakusaidia hata kama changamoto hizo zimekusababishia kuto kushika ujauzito kabisa, hata kama changamoto hizo zimekusababishia siku zako za kike zinabadilika badilika, aidha katika mwezi unaingia mara mbili, wakati mwingine ndani ya miezi mitatu anaingia mara moja, au inafika hatua unapata siku kwa maumivu makali, aidha kitu kinahama kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto, au kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia. Zote ni changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika kabisa. Maana nilitoa elimu pia nikasema kuna kina mama ambao wamekuwa na mashaka au wengine hata na majibu kabisa ya kuziba kwa mirija ya uzazi ambao ndiyo imewasababishia kuto kushika ujauzito kwa wakati. Nikaeleza elimu ya viumbe wanaosababisha mirija ya uzazi kuziba. Kitaalamu ni ugonjwa ambao unatambulika kama Salpingitis, ambao Salpingitis ni ile kwamba unapata infection either UTI au ya candidiasis au inakuwa ni hiyo ya virusi vya HPV, human papilloma virus. Hafu inapoingia katika upande wa nyama laini katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, inakuwa inatengeneza uchafu mzito mweupe, uchafu wa rangi ya kahawia, uchafu wa njano njano. Baadaye unaanza kupenya, unaingia kwenye mirija zile fallopian tubes, na inapoingia katika mirija, hapo ndipo inaanza kutengeneza ule uwiano wa upana wa mrija, unaanza kufinywa.
Pale panatengeneza wembamba wembamba, baadaye ina block kabisa. Sasa inapokuwa imeblock, ndio maana inafika hatua unaenda kupima, unaambiwa mirija ya uzazi imeziba, na mwisho wa siku unakuwa hauwezi kushika ujauzito kwa wakati. Hiyo ni changamoto ambayo akina mama wengi hawaifahamu, na ndio maana nikaeleza mama ambaye umeanza kujikuta UTI kwako inakuwa ya mara kwa mara, unatibiwa mpaka unajiuliza ugonjwa wangu kwa nini hauponi? Hata hivyo ulishaambiwa utapona, lakini unashangaa UTI haiponi. Ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, ukitumia dawa UTI inarudi. Nikushauri njoo utumie dawa za asili, virutubisho tiba vilivyoandaliwa kwa viwango vya kitaalamu kuweza kuhakikisha vinatatua changamoto hiyo mpaka uponyaji. Maana dalili ya UTI ya mara kwa mara, dalili ya kuwashwa katika via vya uzazi, wakati mwingine kujikuta unatokwa na uchafu mzito mithili ya maziwa ya mgando katika via vya uzazi, aidha uchafu wa rangi ya kahawia, aidha uchafu wa rangi ya njano, aidha pengine uchafu mweupe mithili ya maziwa ya mgando. Ni changamoto inayosababishwa na infection na ndiyo inayokuwa sababu ya kwenda kublock, kuziba kwa mirija ya uzazi. Haijalishi umeolewa, haijalishi hujaolewa. Najua popote pale ulipo ni matarajio yako utaweza kuolewa na ni matarajio yako uweze kupata familia. Aidha pengine kama umeshamaliza kuolewa, umezaa na umefunga, lakini dalili hizo bado zinajitokeza, bado si dalili nzuri katika mwili wa afya kwa upande wako. Na ndio maana wengine unashangaa anapofikia hatua ya menopause, siku zinaanza kurejea upya, anajikuta anaingia siku mara kwa mwezi hata mara tatu. Yaani unakuta anaingia tarehe 2, akimaliza labda tarehe 6, anakuta tena tarehe 15 anaingia, akimaliza tarehe 28 tena anaingia. Yaani siku zinavurugika vurugika, anajikuta kila wakati anakuwa ni wa changamoto katika kupata siku zake za kike. Na ndio maana nikasema afya ya mwanamke inahitaji utaalamu, inahitaji matibabu ya kibingwa, na ndio maana tumeandaa virutubisho tiba hivi. Kama unavyoiona hii Female Plus ni moja kati ya kirutubisho tiba kilicho na uwezo kamili wa kusaidia kusafisha kizazi chako kwa ajili ya matatizo ya kuziba kwa mirija ya uzazi, matatizo ya kubadilika badilika kwa siku za kike, aidha pengine kuingia katika siku zako unapata maumivu makali, kitu kina hamahama chini ya kitovu, aidha kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto. Ni moja ya changamoto ambazo hakika ukitumia kirutubisho hiki cha Female Plus kina uwezo kamili wa kusaidia kuondoa matatizo hayo mpaka uponyaji. Na kama hata au kufanikiwa kupata sifa ya kuitwa mama, basi Female Plus hii ina majibu yako. Lakini vivyo hivyo kuna wale akina mama hawana changamoto yoyote, lakini wanatamani kushika ujauzito wa watoto pacha. Vipo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kuweza kusaidia yai lako liweze kugawanyika kupokea mbegu zaidi ya moja ili kuhakikisha unashika ujauzito wa watoto pacha. Na ndio maana hii Female Plus pia ni moja ya bidhaa ambayo itahusika. Vivyo hivyo kutakuwa na kirutubisho kingine kitakachoweza kuingizia kiwango kizuri cha vitamin C kuhakikisha basi uwiano wako wa lile yai linaweza kugawanyika kupokea mbegu zaidi ya moja. Ujauzito wa watoto pacha ni uchaguzi. Utahitaji wawili, utahitaji watatu, unahitaji watoto wa kike au wa kiume watupu, au wa kike watupu au wa kike na kiume. Ni moja kati ya taaluma iko ndani ya uwezo wangu na inaweza kushauri na kuelekeza ukafanikiwa hivyo. Na wengine pia wakati tunapozungumza hivi wanasema hapana bana, ni mapenzi ya Mungu bana. Sasa unaweza ukahisi ni mapenzi ya Mungu, lakini kuna watu tumepoteza muda mwingi sana vyuoni kwa ajili ya kufuatilia mambo haya na tumeyamaster vizuri. Na ndio maana hata ukiangalia huu ni uzao wangu, ni watoto pacha wa kiume wenye sura yangu. Lakini si hivyo tu, picha ya pili hii unaona kuna pacha wa kike watupu wanafanana, pacha wa kiume watupu wanafanana, ambayo yote haya ni mali yangu. Sasa wewe subiri uendelee kueleza kwamba ni mapenzi ya Mungu, labda utakuwa hujahitaji. Na ndio maana nikakueleza tumepoteza muda mwingi vyuoni. Nilishaeleza nimefanya utafiti takriban nchi 165 ili kuweza kuhakikisha najifunza elimu ya mwili na viumbe, ili kuhakikisha mwili wa mtu na umudu kwa jinsi ya namna ilivyo. Na ndio maana pia nikaingia ujasiri wa kuweza kuandaa virutubisho tiba namna hii vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na changamoto za mwili wa mtu mpaka uponyaji. Kwa wewe ambaye unahangaika kwa muda mrefu, ungehitaji kupata suluhu juu ya magonjwa ambayo yanakusumbua, aidha ni habari ya maradhi ya afya ya uzazi au ni changamoto ambazo zinahusiana na uwiano unaohusika na dalili usizojua zinasababishwa na nini katika mwili wako. Aidha umeingia katika zile dalili za hatari kiafya, kujikuta miguu inawaka moto, miguu kuvimba, wakati mwingine miguu unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Aidha pengine miguu inauma, magoti yanauma, kiuno kinauma, Unapokaa, unapokunja mguu unajikuta unapata maumivu makali. Ni changamoto ambazo unaweza ukaenda kupima ukaona una uric acid, lakini unatumia madawa hayakusaidii kwa uwiano. Nje ya uric acid, changamoto inayoua jointi za miguu inatambulika kisayansi. Tunayo majibu kwa ajili ya changamoto za namna hiyo. Ndio maana tukaandaa kirutubisho hiki cha Joint Point. Hii Joint Point iko mara mbili kama unavyoona, hiki kidogodogo kiko milizi 100 ni Joint Point Oil Massage, lakini hii kubwa iko na milizi 250 ambayo ni Joint Point Syrup kwa wale ambao wana tatizo la urojorojo, wana matatizo ya spondylosis, mgongo unauma, kiuno kinauma mara kwa mara. Idha pengine umeambiwa joint na joint ya uti wa mgongo imemaliza ile cartilage, ule uwiano wa ile nyama nyama laini ambayo inahusika katika kujikunja imeisha. Hiyo ndio inayohusika vema kuweza kuhakikisha inaingiza joto na kuhamasisha uwiano wa bone marrow iweze kutengeneza kinga inayohusika kuandaa ule uteute uweze kurejea katika hatua hiyo.
Fadhaget na Dr. Fadhili Emili, Fadhaget, Fadhaget, Fadhaget na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikia.